Halo, habari?
Eh. Poa.
Uko fiti?
Eh.
Mi naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy.
Yes.
Tunakupigia kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Eh.
No, unaitwa nani mami?
Naitwa Mary.
Mary, uko upande gani wa Kenya?
Niko Nyeri Karatina.
Uko Nyeri Karatina.
Eh.
Sasa Mary kutoka Nyeri Karatina, nimeona umetutumia SMS ya kwamba uko na kesi, ungelipenda tuingie katika KesiMashinani court number 9.
Eh. Yes.
Kesi yako ni gani Mary?
Mimi kama venye nimeandika hapo niko na watoto wawili na ni wa baba mmoja.
Ndio.
Vijana wawili sasa.
Two boys.
Eh.
Congratulations, eh?
Sasa niko na shida moja, naye kazi yake anashidanga tu home.
Ati?
Kazi yake anakuja niko kwetu.
Kwenu nyumbani.
Eh.
Unaishi kwenu nyumbani kwa babako na mamako mzazi.
Eh.
Hauishi na bwanako?
Tuishi na yeye, amepanga kutafuta nyumba since 2018 lakini haisucceed.
Ehe.
Ni yule mtu anasemanga kitu lakini hafanyi.
Hayai, ngoja nikuulize aje.
Eh.
Kijana wako wa kwanza kuna miaka mingapi?
Wa kwanza ako na anaenda miaka 5, wa pili ako na 2 months.
Na wa pili? Kwani baba huyu bwana baba yao amekuwa akiishi kwenu?
Anakujanga sasa, kama jana amelala huku kwetu.
Kwenu?
Mi namkanyanga, nimejaribu kupigia shosho yake simu amkanye, amemwambia lakini hasikii.
So akikuja kwenu hivyo analala wapi?
Sasa si kwa kitanda yenye nalala.
Kwenu nyumbani? Kwa nyumba ya babako na mamako?
Sasa hiyo kitu ya baba yangu na mamangu, sasa nimejaribu kuongea na yeye hasikii.
Na babako na mamako wako nyumbani?
Babangu na mamangu waliseparate, sasa tunakaa na my dad.
Your dad. So your dad yuko hapo. Anakujaga kabisa, anafunguliwa mlango, anakula chakula yenu pale nyumbani, anaketi kwa sitting room pale, anaona TV, anaenda kwa choo pale yenu hapo hapo, kwa bafu na kadhalika. Ikifika wakati wa kulala, mnaingia kwa bedroom yako.
Kiatu. Anafanya hivyo vyote.
Kai. Na babako aongeagi chochote?
Sasa ni yule shindwa kuongea naye, amejaribu, unaona akiwa fresh haizangi, lakini akikunywa kadogo anamwambia
Babako ashai kumwambia?
baba. Sasa kwa fresh anaoda haongeangi na yeye.
So babako ashai kumwambia nini?
Sasa Miri anamwambianga tu mtu ajipange.
Kwani huyu bwana wako nini mbaya mpaka anaishi kwenu? Na wewe kwa nini pia unaruhusu hivyo? Kwani hana kwao?
Sasa unasikia mimi nimejaribu kuongea na yeye na hasikii.
Mbona msiende kuishi kwao? Mbona msiende kuishi kwao?
Sasa shida ni moja, kwao hajajenga, anakaa kwa shosho yake.
Eh. Ehe. Na si akodishe nyumba?
Afadhali hata pia huko.
Moja nyumba ni moja lakini room ni different.
Si arentishe nyumba? Kwani
Sasa hiyo nimejaribu Mwashumbe na hasikii.
yeye hufanya nini huyu bwanako?
Ako na pikipiki, kazi yake ni kuzurura nayo.
Yeye ni jamaa wa nduthi.
Lakini akipatana na customer atabeba.
Nduthi na vile jamaa wa nduthi ni watu ambao wanajiweza, kuwa na pesa yao bwana.
Duda na do.
Sasa shida pesa zake hujui zinaendanga wapi tena. Huyu mtu ni wa hizi vitu zinakuliangwa kubero nini hizo
Atena kuraga?
kubero hizi vitu zinekangwa kwa mdomo.
Oh, kubero.
Ah, kuberi.
Sasa hiyo ndo wanatumia miraa vitu kama hizo.
Kwamba ni mtu tu wa starehe tu.
Ni starehe tu, lakini mtoto wa kwanza hakusaidia, lakini huyu mwingine sasa nimemkazia ana provide.
Na ana provide. So if we can provide for the kid, that means yuko na uwezo kiasi yake, ana pesa. Ni nini kinamfanya asirentishe nyumba?
Mimi sijui shida ni gani. Juzi tu ndo nimemfanyia budget.
Na ngoja nikuulize aje? Hawa watu wawili wanapatikana wapi? Walipatikania wapi watu wote wawili?
Wa kwanza tulipatana tu ile ya kucheza cheza.
Kwenu nyumbani ama pahali kwengine?
Hapana. Sasa kesi yake ni kubwa. Kuna mahali alikuwa ananipeleka ananiambia ni kwao, lakini si kwao. Nimekuja kujua nikiwa na mtoto.
Kulikuwa niko wapi huko?
Nilisikia alikuwa ameachiwa funguo agaririe mtu nyumba.
Kama mulipata kwa no man's land.
Hiyo sasa unasikia mimi nilikuwa naambiwa ni kwao.
So kwa hivyo huyu firstborn wenu mlimpata kwa watu.
Ni kama ilikuwa kwa watu sasa.
Second born?
Second born sasa hiyo ndo sasa mimi nilikuwa nataka mtoto, sasa nilikuwa nataka niwalee pamoja.
Ehe.
Nikasema hata ikifika mahali tukose kukaa pamoja, at least nitakuwa na ni wale wote, mimi sasa nichukue majukumu niwaprovidie, niseme sasa maisha ya kuolewa ni hivyo, niachane nayo.
Ehe. Eh. Ehe.
Sasa hiyo ilikuwa kwa room hivyo.
Wapi, kwenu ama wapi?
Hapana, sasa tulikuwa tunaenda kama lodging hivyo.
Okay. Ni sawa.
Eh.
So, hebu nikuulize aje?
Ehe.
Mtu sasa akikwambia describe your husband, unaweza kumdescribe aje bwanako?
Guys, sasa naweza mdescribe aje?
Mtu tu amekwambia tu kwa hivi sasa describe your husband to us. Unaweza kumdescribe vipi bwanako?
Okay, ni mtu loving, tuseme ni loving, lakini ni ile love ya mdomo.
Ndio. Ehe.
If anaweza kuwa umuonyeshe achukue majukumu, anaweza kuwa caring.
Ehe.
Lakini ni ile caring, lakini hataki kusettle. Ni mtu ako na miaka 30.
Ndio.
Lakini bado kusettle. Hata nimefika mahali nimejiuliza, kwani hata akifika mahali pale anaenda kutahiri aliendanga, alikaanga wapi? Juu hiyo kitu nimekuja kuuliza mabeshte zake sasa.
Na wewe una miaka mingapi?
Mimi niko 23.
23 na yeye iko 30.
Ako 30.
23 na uko na mtoto wa 5 years.
Nilipata nikiwa na 18.
18 hapo eh?
17 hapo nikapata nikiwa na 18.
Mkutano wa mwisho ambao ulikuwa naye, the sitting ya mwisho ambao ulikuwa na bwanako, ulimwambia kitu gani na ulimpatia masharti gani? Ulimpatia ultimatums gani?
Mimi nashinda kuongea na juu nikimwongelesha atasema ni madharau niko nayo.
So tumpigie simu tumwambie wewe bwana, grow up bwana, acha mambo ya kukaa kwa in-laws bwana. Because na hapana, no, that one I cannot allow. How do you stay katika in-laws? Tena unalala kwa kina in-laws huko?
Sasa hiyo ndio shida, nimejaribu kuongea na beshte yangu nikamwambia mimi sasa hii imezidi.
Nimpigie simu?
Unaweza mpigia, nimekupea namba yake hapo juu time ametoka nimemwambia akuje, kuna kitu nataka tuongee na yeye.
Ehe.
Lakini bado hajarudi, ameniambia ako Karatina town.
Wacha nimpigie simu. Anaitwa nani?
Anaitwa Dan.
Mr. Dan. Acha nimpigie Dan simu. Hai, unakaaje kwa kina bibi lakini bwana? No, uko na kazi. Hapana, no, hata hakuna respect hapo.
Labda ni kucut cost ile.
Cut cost gani bwana?
Zile pesa ambazo labda nilipie nyumba na nyumba ipo tayari, wacha tulee mtoto.
Hai, hapana.
Mbinu pia
Shortcut zingine haziko. Alo Dan.
Eh.
Habari ya leo?
Mzuri mzuri.
Habari ya Karatina?
Ni poa sana.
Ni kazi kazi tu unafanya hapo Karatina.
Eh.
Kukoje?
Iko sawa, uko wapi?
Angalau tafute tafute utuletee maziwa huku nyumbani tukunywe.
Wapi wewe uko wapi?
Ni hapa tu, mimi ni mjomba ya Mary wa Bari.
Eh.
Mary, si unajua Mary huyu bibi yako mko na watoto wawili.
Eh.
Ndio tulikuwa tunapiga piga story hapa, kanichekesha sana dad.
Uko wapi?
Mimi alikuwa amenipigia simu, mimi niko Nairobi.
Eh. Eh.
Ndio nakwambia bibi yako Mary alinipigia simu akanichekesha sana.
Eh. Kwa nini?
Hata ananiambia ati kila akikwambia utafute nyumba, hautaki kutafuta nyumba.
Eh.
Muhame muishi pamoja, hautaki uhame. Kwa nini hautaki muhame Dan?
Mimi nataka.
Unataka muhame?
Nataka tuhame. Iko
Hata kanabia ati unaishi kwao nyumbani kwa kina Mary.
Hapana.
Paka nikaangalia, ai, kwani mtu anaoaga tena anaolewa?
Hapana.
Hauishi kwao?
Hapana.
Nini kinaendelea Dan? Hebu niambie, unajua ni kijana mdogo tunaweza kusaidia. Nini kinaendelea?
Eh?
Watoto huko nao wawili, hauja settle down bado, bado tu unaishi kama ndege, mara kwao kwa kina Mary, mara upande wa marafiki zako, dudhi uko na nini ni baya ndugu yangu Dani?
Eh. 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 Ona ni nyumba ndĩretha.
Ni nyumba unatafuta?
Ni nyumba ndĩretha tu tume kuu.
Gai Dani, kwani unataka kuniambia tangu mtoto wako azaliwa kwanza iko na 5 years, haujawahi kutafuta nyumba?
Niko karibu kutafuta.
Na hii pesa kwani Dani nasikia unatengeneza pesa mingi unapeleka wapi?
Eh.
Akaniambia kwamba siku hizi wewe ni mtu amegoka, ukiamka asubuhi umegoka. Ikifika jioni wewe ni mnaitaka aje hii vitu mnaweka kwa mdomo?
Eh.
Hii kugumaga, hii inaitwaga aje hii mnaweka kwa mdomo?
ile dawa.
Eh. Mm.
Hii dawa ni ukweli?
Uh-huh.
Si vitu takumaliza ndugu yangu Dan.
Eh.
Sasa wewe niambie aje?
Mm.
Umepanga namna gani?
Natafuta nyumba tukae pamoja.
Unatafuta nyumba wapi hapo?
Tukae pamoja. Karatina.
Karatina. Lini?
Eh.
Lini?
Eh?
Lini?
Hii mwezi wa tatu haijaisha.
Unajua Dan, kwani ngoja nikuulize aje, nakuuliza tu kwa polepole. Unajua si ni wanaume Dan. Hata kama mimi ni mjomba wa Mary, lakini nataka tuongee kiwanaume.
Eh.
Kwani haoni haya kulala nyumba moja na father in law wako na wewe?
Eh.
Haoni haya kulala kwa nyumba moja na father in law?
Hiyo sio sawa.
Haoni raha kufanya hivyo na bibi yako kwa nyumba father in law wako?
Naona.
Haoni raha kukula chakula hata hujanunua ya father in law kila siku?
Si utakosewa heshima.
Na mimi sikulagi.
Ukuragi kwao?
Sikulagi, napelekaga kila kitu na sikulagi mimi.
Ndio. Ukuragi?
Sikulagi.
Na Mary ananiambia tata you are not responsible kidogo, una mera leo unaacha pesa uachi. Ni ukweli?
Eh?
Ni ukweli kunachaka pesa kwa nyumba.
Eh.
Kwa hivyo unatafuta nyumba, unatafuta nini? Nataka utoke huko.
Eh.
Unatafuta nyumba lini?
Kutoka tarehe 13.
Kutoka tarehe 13 utakuwa umehama na Mary na watoto.
Eh.
Hebu mwambie ndio Mary.
Yes.
Mary.
Yes.
Hebu kuja hapa ongea na bwana wako Dhani, ongea na yeye.
We, Dan.
Eh.
Mimi nimekuambia time umetoka nyumbani, nimekwambia ukuje, kuna kitu nataka kuongea. Hiyo maneno ya kulala nyumbani mimi inashindikana.
Eh.
Sifurahii juu hiyo maneno, na niliambia shosho akakwambia mbona una ignore? Eh? Hello?
Eh?
Mbona una ignore? Si shosho alikwambia na ukaambiwa kulala huku si vizuri.
Ngoja nikuje nikuambie basi.
Na niambie saa hii ni nini mbaya? Ni kuignore una ignore ama unafanya sijui venye nasema?
Hapana kingine.
Na ni nini unafikiria dada nachukulia aje kuona ukilala huku? Yeah?
Anasikia ubaya.
Sasa kama anasikia vibaya na unajua venye unafanya na si mara ya kwanza ama ya pili, ni nini mbaya?
Hakuna, nitabadilisha, nilikwambia kutoka mwezi wa nini? Hii wa tatu. Tutaenda tahama.
Salama, lakini mimi ujue hiyo mwezi wa tatu ikifika ipite hivyo, hata si venye nilikuwa nimekwambia mwezi wa sita, mwezi wa tatu ikiisha mimi sitakugoja tena.
Eh.
Mimi nitajipanga sasa.
Sawa.
We Dan.
Haya.
Dan.
Eh?
Unapenda huyo kaka msichana?
Eh, mimi nampenda.
Unapenda yeye sana.
Eh,
Unasikia vile anasema ikifika mwezi wa tatu atajipanga kivyake halafu.
eh.
Kwa hivyo kwa ufupi Dani, uanze kujipanga. Ni sawa?
Eh?
Uanze kujipanga.
Eh. Eh.
Wanaume wanajipagaga.
Eh.
Hiyo duthi uko nayo sio kupiga maraudi na kukula mogoka na kukula sijui makoberi.
Eh.
Hiyo duthi inafaa pia kuingizie pesa na ujisaidie wewe na familia yako.
Eh.
Ama Dani uko na tudemu huko Karatina na hatujui.
Hapana.
Hauna tudemu?
Hakuna.
Ukweli kabisa?
Eh, kweli.
Mary.
Ukweli.
Mary. Mary. Huyu mtu yuko na mambo ya matudemu.
Hiyo sijasikia nayo.
Hiyo unamtetea?
Hiyo sijasikia, lakini kujipanga ndio amekataa.
Sasa Dani sikiza, nimekwambia hivi na tusiongee tena hii maneno, sawa?
Eh.
Hii tumeongea kiwanaume na sio ati tunagombezana. Hii ni kiwanaume, ni sawa?
Eh.
Uanze kutafuta nyumba, ujipange, uishi na bibi yako na watoto wako, mjipange pamoja, mkue pamoja, ni sawa?
Eh. Eh. Eh.
Sawa sawa.
Sawa.
Ni sawa Dan?
Na wewe unaitwa?
Mi naitwa Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Sugar Boy.
Ehe. Eh.
Tunaongea na wewe kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Ah, pamoja.
Wewe Dani, wewe jipange bwana, tafuta nyumba bwana, acha kuishi kwa my in-law Dan bwana.
Eh.
Sawa sawa.
Eh. Sawa.
Yaani unakula chakula papo kwa in-law tena unaenda unaacha tena lilio huko huko kwa in-law, kwa choo.
Chakula chote cha roho cha nini kile vyakula vyote.
Chote unakulia kwa in-law Dani wewe bwana.
Wacha kuongeza mambo ingine.
Gani Dani, ni kweli.
Sikuongeza na tumeambiwa.
Na nini?
Chakula cha tumbo unakulia kwa in-law, chakula cha moyo kwa in-law.
Unakula hapo. Unakulia hapo. Mtu ya miaka 30. Hey.
Ai, siko baya lakini siishi kwa hilo bana.
Si ndio?
Ai!
Hata kwenda kuvizi siku tatu pia ukilala hapo pia mwenyewe unaanza kujishuku.
Kulala ni shida.
Tayari. Leo umeamua ati unaenda Zungulupiti, ukirudi ni hapo.
Kwa in-law bana ni pahali ambapo kunaheshimiwa. In-laws kwa mpigo, inaitwa KesiMashinani.
Mashinani.
Kwa wale wanaume pia wenye hizo tabia mwache kwa mpigo.
Si ndio?